Na tunaomba waziri wa nchi ofisi ya Rais George Simbachawene ameuagiza uongozi wa mkoa wa Geita kuchunguza na kuwabaini wanaotuhumiwa kuchezea shilingi milioni 200 zilizotolewa na serikali kati ya shilingi bilioni 2.5 zilizopelekwa kwa ajili ya kujenga halmashauri ya mji wa Geita. Na si waziri Simbachawene ametoa agizo hilo mkoani humo wakati wa kuzindua vyumba 8 vya madarasa katika shule ya msingi Nguzo Mbili na kutembelea karakana ya mzabuni mzalendo wa kampuni ya Kalomo kutoka mkoani Shinyanga.
Nimeambiwa na taarifa kwamba katika hizo pesa bilioni 2.5 milioni 100 au 200 imekwisha chezewa na wajanja. Sasa niagize Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, unavyo vyombo vyako vya ulinzi na usalama, hizo fedha zilizochezewa watuambie wamefanyia kitu gani, na kama je kilipaswa hicho kitu kifanyike.
Katika hatua nyingine, Waziri Simbachawene ameelezea kusikitishwa na mkoa huo kutoanza ujenzi wa hospitali ya mkoa pamoja na kupata shilingi bilioni 1.8 huku mchakato wa mradi huo ukiendelea kusuasua.
Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, nimesikitishwa kidogo kusikia kwamba pamoja na kwamba mnayo fedha na mmepewa fedha nyingine bilioni 1, sasa hivi imefikia karibu bilioni 1.8 kwa ajili ya ujenzi wa hospitali ya mkoa, lakini bado mchakato haujaanza. Kwa hiyo nitumie hadhara hii kuagiza Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, simamia rasi aanzishe mchakato mapema wa ujenzi wa hospitali ya mkoa. Serikali imetoa fedha hiyo bilioni 1.8, lazima ujenzi uanze.
Waziri Simbachawene yuko mkoani Geita kwa ziara siku mbili kwa lengo la kukagua shughuli za maendeleo.